Hatua za uchambuzi wa shairi. Moja ni soma shairi mara ya kwanza ili kupata maana ya kijumla. Maana ya kijumla ni kwa mfano ni maudhui yanayosheheni katika shairi linalohusika. Pili, soma shairi mara ya pili kwa makini na utaratibu ili kupata maana zaidi. Mara ya pili unapata maudhui ama kuelewa zaidi. Tatu, pitia maswali yote kwa makini ili kugundua sehemu utakayotilia mkazo ama sehemu ambayo utakayosoma zaidi ili kuelewa na kuweza kujibu maswali baadaye. Nne, soma shairi mara ya tatu huku ukipigilia mistari majibu au sehemu mojawapo ya majibu. Na tano, jibu maswali ifaavyo kwa kuandika jibu sahihi lenye mtiririko. Jina langu ni.